Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kuweka dawa nywele ambayo imeota na usiungue. Yes. Jambo la kwanza, nywele yako unatakiwa uichane vizuri kisha utaigawa katika sehemu tatu. Nikimaanisha utagawa mafungu matatu. Baada ya hapo utaanza kukata kidogo kidogo kisha utaweka poda ya Vaseline, yani baby powder, katika sehemu ya ngozi yako. Hii itaifanya ngozi yako wakati unakuja kupaka dawa ngozi haitoungua, kwa sababu mtu mwingine anakuta hajaweka poda, hajaweka kitu chochote au nywele iko safi, alafu anaenda direct kuanza kuweka nywele yake dawa. So haitokaa vizuri. Sorry kwa swala la mwanga kidogo imeniangusha kwa siku hii ya leo, lakini make sure unakata mistari mitatu, mabutu matatu kama hivi, kisha unaweka poda. Umeona mimi ambavyo nimeweka poda. Na maana unakata kidogo kidogo, kila butu unakata lote mpaka unalimaliza, unaliweka poda kama hivi ambavyo unaona. Yes, kwa baada ya kugawa utaenda kuvaa gloves. Hii itasaidia mikono yako isije kuharibika na dawa. Kisha utaanza sasa kuipaka dawa yako kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Dawa leo utatumia TCB. Yaani ni kwa dawa yoyote utatumia sistimu hii katika kuweka dawa. Na anayeweka dawa kwa siku hii ya leo ni mwanafunzi wetu. Kwa hiyo utaanza kupaka kuzunguka ule mzunguko wote, kisha utaanza kukata kidogo kidogo hizi sehemu za katikati. Ya, na sistimu hii utaitumia katika kichwa kizima, ndio tutatumia sistimu hii katika kuweka hii dawa. Yeah, just like this. Tutatumia tu kichanuo. Ya, wakati naendelea kupaka hii dawa, nikwambie kwamba kama nilivyokuambia hapo awali, anayeweka dawa ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza jamani, kuweka dawa, kuretouch, kusuka, lakini pia kupamba maharusi, kufanya makeup za aina yoyote na kufunga malemba na kubana nywele. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda miezi mitatu, na utalipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza utalipia 200,000, baada tena ya mwezi mmoja utamalizia shilingi 100,000. Yes. Kwa hiyo tuendelee kuweka dawa jamani. Unaona ninapopaka dawa, unaanza kupaka chini kwa sababu una retouch, hauanzi kuweka dawa. Kama unaanza kuweka dawa ndio utaanza kuweka nywele upande wa juu, usigusishe kabisa katika ngozi yako. Lakini kwa kuwa una retouch, ina maana nywele imeota iko chini. Juu nywele ina dawa, chini haina dawa. Kwa hiyo ukianza juu, mwisho wa siku unamaliza kuweka dawa, nywele ya juu imeshika, ya chini haijashika. Kwa hiyo utaanzia upande wa chini kwa sababu ni tuna retouch. Tunaweka dawa nywele ambayo iliyoota ili ishike vizuri zaidi. Naomba tuelewane katika hilo. Lakini kama hujaelewa, basi naomba uniulize swali katika sehemu ya comment hapo chini na nitakujibu kwa uzuri kabisa, ili tuweze kwenda sambamba, tuweze kwenda barabara. Ya, uwekaji ni huu, tutaweka nywele yetu yote kichwa chote kizima. Nikiwa naendelea kuweka dawa, naomba usikose kunifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, tupo Tegeta Tanzania. Namba zangu za simu ni 0657 292650. Nazidi kukusisitiza kwamba mafunzo yetu ni ya hakika na watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. So, kwa mama, baba, kaka, shangazi, mjomba, mlete mwanao. Kwa baada hapo utachanganya nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Utaanza sasa kuichanganya kichwa kizima, changanya, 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 changanya. Ukishachanganya kichwa kizima, tutaanza kuichana nywele yetu kidogo kidogo, ili utaichana nywele yote, yani utakata kidogo kidogo kisha utachana, ili kama kuna sehemu nywele ilikuwa haijakoa dawa, basi hii itakoa. Nazidi kukusisitizia kwamba usisahau kuvaa gloves kwa sababu dawa itakuharibu kucha zako, itafanya kucha zako zitakuwa nyeusi. Kwa hiyo zingatia sana swala la kuvaa gloves, zingatia sana hatua hizi ambazo natumia mimi kwa siku hii ya leo katika kukufundisha kutengeneza nywele yako. Yeah. Changanya, changanya, changanya. Changanya. Anza kuchana nywele yako kama hivyo. Kisha baadaye utaosha nywele yako. Utakaa baada ya muda utaiosha kwa sababu dawa hutaki kukaa nayo sana muda mrefu. Baada ya kuosha utakwenda kuikausha sasa nywele yako, utapaka kama ni pink lotion au mafuta ambayo unapendelea kutumia. Naomba katika swala hili sasa la ku blow dry nimeshawahi kufundisha, kuseti nishawahi kufundisha, lakini pia katika jinsi ya kuseti naomba nisionyeshe video kutokana na itachukua muda mrefu, lakini point yangu ilikuwa ni dawa. Kwa baada ya kunyoosha nywele yako utakwenda kuibana nywele yako kama hivi ambavyo unaiona.
Kisha bana nywele yetu tutakwenda kuonyesha ule muonekano wa mwisho. I hope umeenjoy the video. Kama umeelewa kitu basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama unataka kujifunza naomba pia uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini au nipigie simu kupitia 0657 2926 50. Jina langu ni Farida Othman, naendelea kuwa nami kupitia ukurasa huu wa YouTube. Nafundisha vitu vingi sana katika swala zima la urembo na nazidi kukuelekeza na nazidi kukuhamasisha. Karibu sana Farida Makeup Artist.